Wale waimba utenzi wakati wanaimba hapa wakasema tumbo la uvele. Sasa mimi kwa sababu natoka Bukombe nikasikia tumbo la uwele. Nikamuuliza Sheikh Hamad kwamba hivi uvele ni kitu gani? Kumbe uvele ndio uzazi. Nimejifunza Kiswahili kipya. Asante. Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, Naibu Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Injinia Zena Said, Katibu Mkuu Kiongozi kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Deus Clement Sangu, Naibu Waziri wa Nchi anayeshughulika na masuala ya tawala bora, Waheshimiwa manaibu waziri wengine wote mlioko, Waheshimiwa makatibu wakuu kiongozwa na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, mama yetu Natu Mwamba, Mheshimiwa Veronica Mwendi Nduva, Katibu Mkuu Jumuiya ya Afrika Mashariki. Naomba kutambua vile vile uwepo wa Mheshimiwa Festo Kiswaga, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Arusha, wenyeviti wa bodi na wakurugenzi wa mamlaka za udhibiti na ununuzi kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mkiongozwa na Dr. Leonarda Mwangike pamoja na mwenzake kutoka Zanzibar, wenyeviti wa bodi na wakuu wa taasisi za serikali mliopo, ndugu Dennis Simba, mtendaji wa PPRA, naomba kutambua uwepo wa katibu tawala wa mkoa wa Arusha pamoja na wakuu wa wilaya wote mlioko hapa, ndugu yangu Matoroka, mwenye katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Arusha, wadau wote wa manunuzi ya umma mliopo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Walioko juu kule wanatutegea kwa sababu wanaamini kamera haiwaoni. Kule juu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Afadhali. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na siha njema na kutuwezesha kukutana leo katika jukwaa hili la ununuzi wa umma kwa nchi washirika wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama mnavyofahamu, ninapenda kuwasilisha kwenu salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mlimwalika katika siku hii muhimu ya leo. Mheshimiwa Rais alitamani sana kuwepo hapa pamoja nanyi, lakini kutokana na majukumu mengine ameniagiza nije nijumuike nanyi kwa niaba yake katika ufunguzi wa jukwaa hili la uzinduzi wa mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma NeST. Lakini kama mnavyofahamu, ukitumwa kumwakilisha mkubwa lazima uweke disclaimer mwanzoni kabla hujasema mengi. Na mimi nataka niseme hapa mwanzoni kuwa yale yote nitakayoyasema mazuri ni ya kwake mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na yale ambayo nitayasema vibaya, hayo ni udhaifu wangu mwenyewe, wala yeye hahusiki na hakunituma kusema mabaya. Kwa hiyo kama kuna hukumu itatokea nihukumiwe mimi wala si yeye. Lakini lolote jema litakalotokea ni kwa sababu yake. Aliniambia nije nilete salamu nyingi kwenu na kuambieni anawatakieni kila laheri kwenye mkutano wenu huu muhimu. Imani yangu wale mliotoka nje ya nchi mmepokelewa vizuri na mtakaa vizuri hapa Arusha mkifurahia ukarimu wa wenyeji wetu. Mniruhusu sasa kwa niaba yake niwashukuru sana wadau wa sekta hii ya ununuzi wa umma kutoka nchi wanachama hapa Afrika Mashariki, kwanza kwa mwitiko wenu mkubwa wa kuhudhuria jukwaa hili. Hii inaonyesha kuwa sekta hii ambayo hutumia takriban 70% ya bajeti za serikali zetu ina mshikamano na mfanyakazi na mnafanya kazi kwa pamoja katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Vile vile inaonyesha kuwa Wizara ya Fedha na Mipango, Wizara ya Fedha na Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki zinafanya kazi kwa karibu na wadau wengine ili kuwezesha sekta ya manunuzi ya umma iweze kuwa na tija kwenye serikali zetu. Mmesikia mazuri mengi kuhusu jukwaa hili toka kuanzishwa kwake mwaka 2008. Pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana, nimeambiwa vile vile hii ni mara ya 16 mnakutana na kubadilishana uzoefu, maarifa pamoja na ujuzi na ufundi katika manunuzi kwenye jumuiya yetu. Ni matumaini yangu pia katika jukwaa hili mtapata fursa ya kujadili na kuanisha mifumo ya kidijitali ya ununuzi wa umma ambayo kwetu ni muhimu katika kufanikisha masuala ya pamoja kwenye ushirikiano wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndugu zangu, serikali yetu ya Tanzania imefanya mageuzi makubwa ya kisheria katika ununuzi wa umma ambayo yalianza mwaka 2001 kwa kutungwa sheria ya kwanza ya ununuzi wa umma baada ya changamoto kadhaa zilizopelekea mabadiliko ya sheria ile ya mwaka 2004 na kuanzishwa kwa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA. Serikali kupitia PPRA kama chombo cha udhibiti wa ununuzi wa umma ilenga kufanya mageuzi na kuboresha usimamizi wa umma, kuhakikisha thamani ya fedha, uwazi na uwajibikaji, ufanisi na uadilifu katika ununuzi na ugavi, na kujenga uwezo katika ununuzi na ugavi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wote tutakuwa ni mashahidi kuwa kiasi gani cha shughuli za udhibiti wa ununuzi wa umma zimekuwa zikiimarika kutokana na usimamizi mzuri wa Wizara ya Fedha na PPRA. Nimefurahi pia kujulishwa kwamba maboresho mengi ya mara kwa mara yanayofanyika katika sheria na kanuni pamoja na taratibu zetu za ununuzi yamekuwa yakitumia uzoefu unaopatikana kutokana na majukwaa kama haya. Naomba nichukue nafasi hii niwapongeze sana tena sana kwa kuandaa makongamano kama haya ambayo yanaimarisha manunuzi ndani ya umma. Ndugu washiriki, serikali zetu zinatambua kuwa fedha nyingi zinazotengwa kwenye bajeti kila mwaka zimekuwa zikitumika kwa ajili ya manunuzi. Kwa kuzingatia hilo, serikali imekuwa makini kuhakikisha kuwa fedha zinazotumika kupitia manunuzi ya umma zinapata usimamizi makini vile vile. Aidha, kupitia kifungu cha 7 cha sheria ya manunuzi sura ya 410 ya mwaka 2023, serikali pia imeipa Wizara ya Fedha jukumu la kuhakikisha kuwa inaandaa sera ya taifa na mkakati wa usimamizi wa mnyororo wa ugavi ili kuhakikisha kuwa ugavi na ununuzi vinavyofanywa na serikali za umma, vinavyofanywa na taasisi za umma zinazingatia sera na mikakati tuliyojiwekea. Nimefurahi kujulishwa kuwa mpo kwenye hatua nzuri ya kuhakikisha kuwa haya yote yanatokea. Na kwa kweli Mheshimiwa Naibu Waziri na pamoja na Katibu Mkuu, naomba mlisimamie hili. Na hapa nataka nisaishe, kuna watu wakati wanamtambulisha naibu waziri wanamtaja Omari. Huyo anaitwa Hamad, sio Omari. Kwa hiyo Sheikh Hamad, haya myasimamie, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sasa wakati nimekaa pale, nilikuwa nasoma majukwaa kadhaa yaliyopita. Hili ni jukwaa la 16. Wakati najaribu kuiangalia yale majukwaa, kauli mbiu zake zilikuwa nini? What are the themes za hizo fora zote ambazo zimefanyika? Nimejaribu kuzipitia kauli mbiu zake zote. Nimegundua maneno manne yametawala kwenye mkutano huu: ethics, integrity, transparency and accountability. Sasa nikajiuliza, kwa nini haya maneno yanawekwa msukumo mkubwa zaidi? Kwa nini kila kauli mbiu kidogo itakosa, lakini spirit ya maneno haya yatatokea? Jibu ni moja tu, ni kwamba hii ndiyo sekta ambayo mambo haya yasipotiliwa mkazo, wananchi hawawezi kupata huduma zilizo bora. Si tunakubaliana hivyo? Kama hakuna uadilifu, kama hakuna uwazi, Kama hakuna uwajibikaji na kama hakuna sasa sijui maadili, ethics, wananchi hawawezi kupata huduma. Kwa nini? Kwa sababu fedha nyingi kwenye nchi zetu ambazo zinatengwa kutokana na kodi za wananchi ambao wengi wao hali zao hazijawa nzuri sana, zinaamliwa na kundi hili. Tununue kwa bei gani, kwa ubora gani, kwa nani, vinaamuliwa na kundi hili. Nimetafakari sana kwamba kama hatuna idara au taasisi imara za ugavi na ununuzi, miradi tunayojenga na fedha nyingi tunazoziweka baada ya muda hazitatupa matokeo ambayo yanafaa kwa watu wetu, na matokeo yake umaskini wa watu utaongezeka. Tumewasikiliza waliokuwa wanafanya kazi za sanaa hapa, wametueleza kuwa manunuzi mengi yasiposimamiwa vizuri, na kwa sababu fedha nyingi ziko huko, vitendo vya rushwa vinakuwa vinatokea kwa kiwango kikubwa. Nataka nichukue nafasi hii kuwaomba mnapojadili leo namna ya ku digitalize sustainable procurement, public procurement, basi tukumbushane na umuhimu wa kulinda taaluma yenu. Wagavi wa Tanzania na Afrika Mashariki, nataka niwape wito. Ioneeni wivu taaluma yenu. Msimamiane wenyewe. Akitokea mtu miongoni mwenu anataka kuwarudisha nyuma kwa vitendo visivyofaa, ninyi wote mumkasirikie na kumnunia, kwa sababu lawama itakapokuja itakuja kwenye taaluma yenu. Na ndio maana unashangaa kuna wakati fulani watu wanasema tusiende kwa mfumo huu wa manunuzi, twende kwa force account. Ukisikia hilo neno linatajwa, katibu mkuu, hilo ni tishio kwa taaluma yenu. Manake kesho watu watakuja kuona force account ni muhimu kuliko kuwa na taaluma ya watu wa ugavi na manunuzi. Je, niwaulize swali, mko tayari kuona ninyi mnapotea wote na force account inatumika kama gulio la kawaida? Hapana. Nataka niwaombe, jisimamieni wenyewe. Waingereza wanasema regulate yourself otherwise you will perish. Na hiyo hamwezi kufichana, mwambiane ukweli. Akitokea mtu kwenu katikati ya manunuzi anataka kufanya vitendo visivyofaa, aidha kuondoa thamani ya fedha ili yeye apate mzigo huo wa yeye kupata ni gharama kwa watu wengine maskini ambao maskini wamelipa kodi zao kwa ajili ya kupata huduma. Nataka nitoe wito tena kama mtu anayemwakilisha rais. Haya nayasema mimi, kama nitawakwaza mnilaumu mimi. Twendeni tukapambane, tulete heshima ya taaluma yetu na PPRA. Simamia hili jambo vizuri. Ninafahamu wakati fulani mtaendesha tenda ile unamaliza tu leo, kesho watu wanaanza kukata rufaa, na ninyi ndio mnabeba huo mzigo wa lawama mpaka ije ijulikane si kweli mlishasema maneno mengi. Na nyie vumilieni, simamieni integrity na ethic ya kazi yenu ili kuhakikisha kuwa uwazi na uwajibikaji na hasa thamani ya fedha inapatikana kwenye manunuzi yote haya. Sasa Mheshimiwa Waziri, nimefurahishwa pia kujulishwa kuwa mpo kwenye hatua nzuri ya kuhakikisha kuwa tunaendelea kuboresha mifumo ya kisheria na kuweka miundombinu ya kiutawala kwa taasisi zote zinazoshughulika na manunuzi ambazo zinafanya manunuzi ya umma. Sheria hii imeanzisha mamlaka ya rufaa ya ununuzi wa umma PPAA kwa ajili ya kutafuta malalamiko yanayohusiana na manunuzi. Uboreshaji vile vile wa mfumo wa kidijitali. Serikali imeanzisha na inaboresha mifumo mbalimbali ya kidijitali katika sekta za umma kama vile mfumo wa kielektronic katika manunuzi ya umma ambao tumetoka kuuzindua hapa hivi punde. Naomba vile vile tufahamu kuwa serikali imeendelea kuajiri na kuwajengea uwezo wafanyakazi. Serikali itakuwa inafanya kazi hiyo ya kuajiri na kujenga uwezo hasa kwenye kada hii ya manunuzi ya umma ili serikali iweze kupata thamani ya kile inachonunua kwa ajili ya kuwahudumia watu wake. Kuhusu kuboresha upatikanaji wa zabuni kwa Watanzania, serikali imeweka masharti kwenye sheria ya ununuzi ya umma kutenga angalau 30% ya bajeti ya manunuzi kwa ajili ya kununulia bidhaa na huduma kutoka kwa makundi kama vile vijana, wazee, wanawake na watu wenye mahitaji maalum, sambamba na kuwapa kipaumbele wazawa na kuwajengea uwezo wa mara kwa mara, badala ya kuchukua muda mwingi kuwalaumu na kuwaona wasioweza. Na hili nilitaka nilieleze Mheshimiwa Waziri kuwa watu wa ndani wanajengwa na serikali zao. Hata kama hawezi leo, ziko kazi ambazo wanaziweza, hizo tu wape. Kupitia hizo kazi watajenga uwezo, baada ya muda fulani watashindana na makampuni makubwa. Haya makampuni makubwa mnayoona yanakuja ndani ya nchi yetu na kufanya kazi, yalijengwa na serikali zao kwa kupewa fursa ya kukua polepole na baadaye yakafanikiwa kufika hapo. Juzi nilikuwa Namibia, nimekuta Mtanzania amepata kazi kubwa, sitaki kuitaja hapa, kwenye nchi ile. Tena wale wenyeji wangu wako very proud kwamba ni Mtanzania anafanya hii kazi. Millions of dollars anafanya Mtanzania yuko kule. Na wao wanatusifia kwamba mmefanya kazi nzuri ya kuwakuza Watanzania mpaka wamefika huko. Ningetamani tukienda nchi mbalimbali tuwakute wana Afrika Mashariki wamesambaa ndani ya Afrika Mashariki wanafanya kazi za ukandarasi. Kwa nini? Kwa sababu sisi tutakuwa tumewawezesha kuweza kushiriki kwenye uchumi kwenye jumuiya yao na kanda huu wa Afrika Mashariki. Niwaombe vile vile wakandarasi wazawa ndani ya Afrika Mashariki wasiogope ushindani na wafanye kazi ya kutafuta bidhaa zilizo bora au kutoa huduma zilizo bora na shindani. Kuwa tu Mtanzania ama mwana Afrika Mashariki haitoshi. Kinachotosha ni thamani ya fedha, kujaribu kufanya kitu katika hali ya umakini na kupata huduma au bidhaa iliyo bora zaidi. Kingine, serikali itaendelea kuimarisha vita dhidi ya matumizi mabaya ya fedha za umma kwa kuwezesha na taasisi za uwajibikaji kama vile mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG, PPRA, TAKUKURU, Secretariat ya maadili, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kuwa tunapambana na kudhibiti mazingira yote yanayoonyesha ukiukaji wa maadili, vitendo vya rushwa na wizi ndani ya serikali. Ninaamini kuwa mamlaka zote za ununuzi kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaoshiriki kwenye jukwaa hili nao wanayo malengo yanayofanana na sisi ya kufanya haya mambo yatokee. Kutokana na malengo ya kuanzishwa kwa mamlaka hizi, nataka nitoe wito kwa mamlaka zote kuhakikisha kuwa mnasimamia malengo mliojiwekea ili kuhakikisha tija na ufanisi unapatikana katika usimamizi wa sekta hii ili huduma kwa wananchi iendelee kupatikana kwa wakati na kwa ufanisi. Nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya mwaka huu 2016 ambayo ni utumiaji wa mfumo wa kielektroniki kwa ununuzi wa umma endelevu. Kwa miaka mingi viongozi katika eneo hili la Afrika Mashariki wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii kuleta mabadiliko na maendeleo katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumefanya kazi kubwa ili kuhakikisha kuwa hali za kisiasa kwenye nchi yetu, hali za kisheria, kiuchumi na kijamii zinachangia kupunguza umaskini wa watu wetu, kutengeneza nafasi za kazi, ajira kwa vijana ambao wengi wao wanatoka kwenye vyuo na taasisi za elimu. Ulinzi wa mazingira na maendeleo ya wanawake na vijana vimepewa msukumo mkubwa katika Afrika Mashariki ili kuleta maendeleo endelevu. Ndugu washiriki, tunapotumia fedha za umma kununua bidhaa ama huduma au miradi katika nchi zetu, tunapaswa pia kufahamu kuwa hitaji la maendeleo endelevu na ustawi wa ushirikiano baina ya nchi wanachama wa Afrika Mashariki ni muhimu sana. Tukawa na mifumo ya ununuzi wa Afrika Mashariki inayohakikisha kuwa tunajenga na kuwa na lengo la kuleta manufaa kwa muda mrefu kwa watu wetu. Hivyo ningependa kuwataka kuwa mhakikishe mnakuza viwango vya kikanda vya ununuzi endelevu vinaimarishwa miongoni mwetu kwa maendeleo ya uchumi na uendelevu wa mazingira yetu. Ni muhimu sana tukashindana ndani, lakini tusiwekeane vikwazo ndani ya ukanda wetu. Akitokea Mtanzania anataka kufanya biashara kwa nchi yoyote jirani, apewe hiyo fursa, na akitokea mtu yoyote anayetaka kuja Tanzania kufanya biashara apewe hiyo fursa sawa sawa, ili tuweze kukuza ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Sasa kwa sababu mkutano huu wa leo nimekuja tu kufanya kazi ya kufungua, nilitamani nimalizie hotuba yangu kwa kuwaeleza faida kidogo chache tu za kutumia dijitali katika manunuzi. Faida ya kwanza ambayo wengi wenu mnaifahamu ni kupungua kwa gharama za kufanya manunuzi kwa wazabuni wa serikali.
Tunapotumia dijitali, gharama tunazozitumia katika manunuzi zinapungua sana, kwa sababu urahisi wa kufanya hiyo kazi unakuwa umerahisishwa. Lakini kuondokana na matumizi ya karatasi, ambayo kuna wakati karatasi moja inaweza ikachomoka na ikamfanya mtu fulani akawa disqualified kwa sababu haionekani, na human interface inaweza ikatokea hapo. Matumizi ya dijitali yataondoa kadhia hii. Lakini itaongeza vile vile kasi ya manunuzi katika taasisi zetu za umma kwa sababu ya matumizi ya dijitali, na kupungua kwa makosa katika manunuzi na kuboresha huduma kwa wananchi, na kubwa kuliko yote kuondoa mianya ya rushwa na majadiliano baina ya mtu na mtu ili kuweza kufanya uhalifu wa kirushwa. Nataka niwapongeze sana kwa kuchagua kauli mbiu hii ya kuweka dijitali katika manunuzi ili kuongeza uwazi, uwajibikaji, lakini vile vile kulinda maadili ya sekta yenu ya manunuzi. Nawashukuru tena wale wote walioandaa mkutano huu. Mtendaji wa PPRA kwa muda mfupi uliokuja umefanya mkutano mzuri pamoja na bodi yako na Wizara ya Fedha kwa kutuandalia mkutano mzuri tena wa kisayansi. Ninawashukuru na kuwapongeza sana kamati ya maandalizi ambayo naamini wao wamekesha kwa siku kadhaa ili kufanya huu mkutano uwezekane. Nataka niwapongeze sana wale mliosafiri umbali mrefu kuja hapa kwa ajili ya mkutano huu. Ninaamini mtakapokuwa hapa mtapata nafasi ya kuzunguka na kutembea Arusha na kutembelea vivutio vyetu mbalimbali vya kitalii. Kwa wale wageni mnaotoka ndani ya Afrika Mashariki na wale mliotoka nje ya Afrika Mashariki, nataka niwaambieni Tanzania ni nyumbani kwenu. Karibuni sana. Mjisikie huru. Mtakapomaliza huu mkutano tena mpange safari ya kurudi, na sisi tutafurahi kuwapokea kama nyumbani kwenu. Mwisho si kwa umuhimu, niseme tu tena niwashukuru tena na tena waandishi wa habari ambao wao kwa wakati wote wamekuwa wakitutangazia yale yote yanayotokea hapa. Niwashukuru vile vile watu wote wote waliotuburudisha hapa, wasanii wetu kwa burudani mbalimbali mlizotufanyia, na kwa kweli imeifanya siku ya leo iweze kuwa bambam. Hongereni sana PPRA kwa mkutano huu, hongereni sana Wizara ya Fedha. Na baada ya kusema haya, kwa sababu nilishazindua ule mfumo, limebaki jambo moja tu na ambalo wengi mnalisubiri, sababu wengine wanadhani na wachelewesha, ni kutamka kuwa jukwaa hili limefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.